Tunaendelea na sheria ya kipaumbele. Nimesema sheria au kanuni ya kwanza ya kufanya ndoa yako idumu ni sheria ya kipaumbele, kwamba kihisia mme wako au mke wako ni wa kwanza, kiroho mme wako au mke wako ni wa kwanza, na kimwili, manake huo mwili wako sio wako tena, ni wa mwenzako. Upo pale kwa ajili ya kumridhisha mwenzako. Tunapokuwa huku kwenye urafiki wa kawaida, huu urafiki sio wa shule, sio wa mtaani, hatutakiwi kuridhishana sana, lakini tunapoingia kwenye ndoa lazima umplease, lazima umridhishe mwenzako. It is whether you like or not. Mungu ndo ameshaamua hivyo kwamba wewe sio mali yako tena. Kwa hiyo unapotaka kuchukua maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, sio kuingia tu, lazima useme hivi, mimi kweli niko tayari sasa hivi, huu mwili, kila kitu, fedha, vitu vyote sio vyangu tena, ni vya mwingine. Sasa hiyo hapo ndio maana lazima wewe umemachua, umekua. Na kama umeokoka, wewe umekua kiroho, ya kwamba umefikia level ambayo maisha haya sio yako tena, unataka kushare na mtu mwingine. Kwa hiyo lazima uweke kipaumbele kwa mwenzako, kipaumbele cha kihisia. Mwenzako sasa hivi anataka nini? Yaani lazima kila muda utafute kumridhisha mwenzako. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwa nini hapendi watu waoe au waolewe wawe kama yeye, ni kwa sababu kila mtu anatafuta kumridhisha. Ndio maana ya ndoa mpendwa. Hauwezi ukaa kwenye ndoa alafu ukawa unatoa statement kama eti mimi siwezi nikamridhisha, mimi namridhisha Mungu tu. Wewe nani kakwambia? Nani kakwambia unatakiwa kumridhisha mwenzako katika needs zake, katika mahitaji yake alionayo? Kama sasa hivi anahitaji la kusaidiwa kazi, unamsaidia. Kama anahitaji la tendo la ndoa, uko tayari kwa ajili yake. Ndiyo maana ya sheria ya kipaumbele. Kipaumbele chako cha kwanza ni yeye, chini ya jua. Yaani akitoka Mungu, anayefuata ni yeye.